Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sifa zote njema ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ameumba mbingu na ardhi na akazisimamisha baina yake bila kuweka nguzo. Rehma na amani zimfikie kipenzi chetu, kipenzi cha umma, si mwingine naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji wa channel ya Maalim Kitabu Online TV, ima siku ya leo naomba nikuleteeni faida ya mti wa mkunde pori. Ni faida ambayo mimi binafsi nimeifanyia kazi na matokeo yake ni mazuri. Mashallah, faida hii ni kwa wale wanaopenda kuchukua faida, basi na wachukue inshallah. Ndiyo kheri zenyewe hizi. Wale watu ndugu zangu wanaosumbuliwa na maradhi ya sihiri, sihiri ambayo inawapelekea mpaka ikafika hatua mtu anaona pengine mkono anahisi unaanza kupooza, mguu unaanza kupooza, basi usihangaike, usiteseke. Mti huu ni mdogo sana, lakini habari yake ni kubwa, na ni mti ambao umezagaa kwenye maeneo yetu, kila mahali mti huu upo. Basi nenda mpaka kwenye mti huu, nitazungumza kwa haraka haraka kidogo. Nenda mpaka kwenye mti huu ukiwa na nafaka zako, ima mchele ima chochote. Na huu mchele haina maana kuwa maana kuna wengine fikra zinaweza zikaenda mbali kwamba unakwenda kufanya ushirikina. Hapana, huu mchele ni kwa sababu mara nyingi tunashauriwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutibu maradhi yetu kupitia sadaka. Sasa huu mchele unakwenda nao pale kama sadaka kwenye huu mti wa mkunde pori. Kwa hiyo ukifika pale utatoa salamu, kwa sababu mti huu unasikia. Toa salamu mara tatu. Ukishafika pale chuchumaa, kwa sababu mti wenyewe ni mdogo, chuchumaa. Ukishachuchumaa basi anza kuongea na huu mti. Lakini cha kwanza kabisa mtangulize Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, nimekuja kwenye kiumbe wako huyu ambaye ni mti huyu. Huu mti ndani yake umejalia faida nyingi sana zinazopatikana, na yote ni kwa ajili ya manufaa yetu sisi wanadamu. Lengo la kuja hapa ni mimi kukuomba wewe Mola wangu, nina maradhi kadha wa kadha wa kadha. Basi tumaini langu ni kuwa huu mti ni sababu na wewe ndio unaifanya. Basi nakuomba huu mti jalia uwe ni sababu ya kuniponyesha maradhi yangu, na hii nitamwaga hapa ni sadaka yangu, kwa sababu kwenye huu mti kuna wadudu, kuna ndege wanaokuja wanapita pita hapa wanatembea, basi mashallah wakila, basi ni kheri, ndo sadaka yangu natanguliza Mola wangu, iwe ni sababu ya kuweza kuponywa maradhi yangu, kwa sababu wakila watashukuru, watakaposhukuru neema hizo zitanifikia, thawabu hizo zitanifikia, basi na mimi iwe ni too langu kwao. Basi utachukua ule mti, chukua majani yake, chukua majani ya kutosha. Ukishachukua majani ya kutosha, nenda kwenye mti mwingine. Hukupata majani ya kutosha kutoka kwenye mti, nenda kwenye mti mwingine, chukua majani ya kutosha, rudi nayo nyumbani. Ukisharudi nyumbani, kuwa na chumvi ya mawe, uwe na miski. Andaa vitu hivyo, uwe na mafuta ya ndimu, uwe na mafuta ya kitunguu saumu, uwe na mafuta ya zaituni, mashallah, mafuta ya aina nne. Twanga huu mti ukichanganya na chumvi ya mawe ya kutosha, changanya pamoja, tuingia pamoja. Ukishamaliza hapo, chukua vitu vyako vyote ulivyotwanga, tia kwenye maji. Ni vyema utwange majani ya kutosha. Tia kwenye maji kama ndoo lita 20. Acha kwa muda ichanganyike vizuri, chuja upate maji ya kijani sana. Baada ya hapo, yale maji ya kijani sana uliyochuja, chukua mafuta ya miski, tia tone 7. Ukishatia tone 7, changanya vizuri. Basi mashallah, matumizi yake ni yapi? Utakapokwenda kuwa unaoga, oga maji ya kwanza unaweza ukaisomea ile dawa yako, zile ayati za kubatilisha uchawi. Wa auhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun. Hizo aya zote hizo za kubatilisha sihri utazisoma. Ukishazisoma kwenye yale maji na kama unajua visomo vyako vingine we soma, kwa sababu Qur'ani nzima mashallah ni shifa, Allah kajalia. Na kama unaweza kupiga Suratul Baqara basi piga yote mashallah. Basi baada ya hapo basi utakuwa unaoga maji ya kawaida. Ukimaliza unachukua jagi moja kutoka kwenye yale maji yako unajimiminia.
Unajimiminia, lakini mtangulize Allah wakati unajimiminia. Basi fanya hivyo asubuhi na jioni. Fanya zoezi hilo mpaka utakapohisi dalili zile zimekwisha. Lakini haya mafuta yako mengine yaliyobaki utayachanga kwa pamoja. Mafuta ya miski tumesema, mafuta ya ndimu, mafuta ya kitunguu saumu na mafuta ya zaituni. Changa kwa pamoja, pia yasomee aya hizo hizo za kubatilisha uchawi. Utakuwa unatumia kujipaka mwili mzima asubuhi na jioni, kila unapomaliza kuoga. Na ni vizuri mengine kama una uwezo lamba, si sumu, lamba mafuta haya, Allah atakutilia wepesi. Sasa kuna wale ambao pia faida nyingine ambao unakutana mtu anasema mimi nasikia kuna kitu kama bega la kushoto kinachoma kama msumari, bega la kulia kinachoma kama msumari, kinanisababishia maumivu mpaka kwenye ubavu. Pia tiba hii itakusaidia. Tiba hii itakusaidia, na hasa mafuta haya penda kutumia kujipaka na mengine kulamba. Lakini wakati unafanya hivyo, usiachi kujifanyia visomo, usiachi kutoa sadaka, usiachi kufanya adhkari za asubuhi na jioni, lakini pia kazana sana swala za usiku kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee hali hiyo. Kwa kufanya hivyo utayaona matokeo makubwa, na jitahidi kudumu na udhu, na kwa wale wanawake dumu na udhu, kithirisheni mara nyingi kuwa na stara, kwa sababu stara pia ni tiba. Stara tu peke yake ni tiba kwa wanawake. Basi dumuni na hilo, mashallah mtayaona mafanikio. Kwa machache hayo nilipenda tushie hilo. Ni mimi ndugu yako Maalim Kitabu, napatikana kwa 0744 91 89 97 kwa wale ambao wanaohitaji visomo. Lakini kwa wale ambao wanasumbuliwa na ndoto moja ambayo mtu inakuwa inamtesa, hiyo aina moja ya ndoto inamtesa muda wote, basi inshallah anaweza kunipigia simu ili kutaka kujua, kwa sababu hapa hii ndoto moja inakuwa inakutesa muda wote, unaiota mara kwa mara, kuna siri kubwa ya maradhi yako kama wewe ni mgonjwa. Mtu huyu huwa anasumbuliwa na aina ya maradhi fulani. Kwa hiyo mwili unakupigia alarm kwa kukuletea ndoto hiyo ili uweze kujua kuna tatizo. Kwa hiyo ukitaka kulijua hili utalipia shilingi 5000 kupitia namba yangu hiyo 0744 91 89 97, kisha utanipigia alafu nitakueleza inshallah kwa idhini ya Allah. Napatikana Mwanza, maeneo ya Nyegezi. Basi tutosheke na hili na tunufaike na hili, tukalifanyie kazi, tutaona matokeo. Naam, nikutakie muda mwema. Mwisho wa kipindi ndio maandalizi ya kipindi kingine. Asalamu alaykum warahmatullah.